Tulirape mwanamke moja, wanaume nane, tamagui nane.
Ndiyo Waswahili walisema choices have consequences. Well, listen to this. Right now as we speak, Makarau Makachero kutoka kitengo kile cha DCI wamezingira makao yake Pastor wa Neno Evangelism, namzungumzia James Maina Ng'ang'a, baada ya hivi majuzi kukiri hadharani jinsi yeye na wanaume wengine 8 walivyomnajisi mwanamke. What then followed? Women Rep wa Nairobi Esther Passaris akachukua suala lile bungeni akiambia spika wa bunge lile la kitaifa Ng'ang'a achukuliwe hatua za kisheria. Kwa nini? Hiyo ni dhulma ya kijinsia. Wakenya wali react in various ways. Pastor Ng'ang'a akajibu akasema amekuwa akitoa ushuhuda ndani ya kanisa yake na hilo ni tukio lililofanyika miaka ile ya 80, na iwapo Ng'ang'a akamrushia cheche za makombora kwa Passaris akimsihi iwapo anahisi yeye mwenyewe alinajisiwa, basi aweze a complain, aende pale kotini a complain. Well, now listen to this. Hatujui ni nini hichi hasa ambacho makachero wale wa DCI wanamtaka basi Pastor Ng'ang'a aandikishe taarifa kutokana na matamshi yake. Ndio maana wakasema in anything you converse, in anything you talk, make sure you mind. Unajua ulimi umetuletea balaa na matatizo ya hapa na pale. Kabla nikufahamishe yale ambayo yameendelea kujiri, na kwamba sana uchukue sekunde yako moja upige subscription kwa channel hii, like and also share. Let's watch this video first.
Ushuhuda wa 1980, Mr. Speaker. Mr. Speaker, point of order. Protect me from this nonsense, Mr. Speaker. Basi Mr. Speaker, huyo complainant aje aseme tulimrape. Maana ilikuwa ni 1980. Sasa mkae chini. That means you are the devil na itakuuma. Nitahubiri ukiwa haya mambo. Testimony yangu na wewe ukiniweka kwa bunge, ngoja uone nitakuweka. Si ugoje uone. Si umgoje muone. Wait and see. Mimi si rika yenyu. 1972 ulikuwa wapi? 1989 ulikuwa wapi? 1992 nikianza kuhubiri ulikuwa wapi? Leo hii uniambie niandike statement ya ushuhuda wangu. I'm 72. Si ugoje ufike 72. Fala wewe. I swear before God, nagojea hiyo 2027 hata mimi. Na if you try me, siongei nikiwa kwa tumbo la mama, naongea nikiwa nimetahiriwa 1972. Nimemaliza hiyo, peleka hiyo bunge tena. Mseme nimekuata. Hatuwezi kukosa kuhubiri kwa sababu ya nyinyi. Mind your own parliament. Sasa mimi hamtanifundisha vile nitahubiri. I swear before God, hamtanifundisha vile nitahubiri. Mmenikuta nikiwa kwa hii madhabahu. Nilihubiri kutoka wakati wa Nyayo na nitahubiri. Kama ni kuattack, try me, you will see the consequences. Uliza wale. Nimekutumia ka clip hapo kama mama moja hawa siasa.
Disturbing video clip that has been circulating on social media since yesterday, alleging a confession to rape by Pastor James Ng'ang'a. Honorable Speaker, the clip allegedly shows Pastor Ng'ang'a, a Kenyan televangelist and founder of Neno Evangelism Center located at the intersection of Haile Selassie Avenue and Uhuru Highway, confessing that he and 8 others raped a woman. In this era of artificial intelligence and digital manipulation, it is often difficult to determine whether such content is authentic or fabricated. Nonetheless, a video of this nature demands immediate and serious investigation. If genuine, the clip represents not a sermon but a criminal confession that requires urgent action by law enforcement agencies. If fake, it exposes the dangerous misuse of technology to spread falsehood, discredit faith, and re-traumatize survivors of sexual violence.
Anasema Pastor Ng'ang'a, sijui nimesema ni rape, tulirape mwanamke. We madamu, mind your own business. Mind your own business.
I gave my testimony every time. I was in jail for 20 years. Don't try to bring drama to me. Mind you the politics. Waongo. Take me to jail. I was in prison. Kenyatta alipokufa kama leo. The following day nilikuwa na bunduki. Tukashikwa kule Nakuru. I've been saying those things from day one up to, and I will nitaendelea kusema. Nita preach. If you don't like me to preach. Sasa mumeona crowd hiyo nilikuwa nayo maili 3. Now you are trying to cook something pale ndio muni threat. My brother, my sister, tena wewe ni kitu kidogo kwangu. Wewe ni mtoto mdogo, sijui tafuta rika yako. Don't try me. Mi si ya rika yako. Hujaniona kwa mikutano yenyu. I will give my testimony so people will come to. Paulo alikuwa anaua watu. Is it in the Bible? Paulo alikuwa anaua watu. Is it in the Bible? It is written. Daudi aliua watu. It is written. Tukisoma leo Daudi tumfufue aje? Mimi napeana testimony yangu vile nimeokoka. Kuna watu jela ambao wanatupwa na shetani jela. Huyu mtu nimemwombea, yeye anaenda baharini, anakuja anaibia watu ng'ombe, anakuja anaibia watu mbuzi, anakuja anaiba miraa. Mwingine nimemwombea juzi, bwana yake amekaa kwa kitanda 2 years, mume analala kwa kiti, mume analala kwa kiti, mama analala kwa kitanda 2 years. Nikamwombea, akaenda, mama akaja akasema hata wamelala pamoja, hiyo shida imeisha. Mwingine nikamwombea anataka kujinyonga. Mwingine nikamwombea ametoa mimba 7. Sasa mkikaa hapo muni discuss. Simngojee 2027. Simngojee Mr. Speaker. Mimi nitahubiri Injili. Niliokokea jela 1989. Nilifungwa ya kwanza 1972. Mimi nataka waizi waokoke na malaya waokoke.
Kwa hiyo mtazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo katika makao makuu ya mchungaji yule City Pastor, City Evangelist, City Bishop Maina Ng'ang'a wa kanisa lile la Neno Evangelism. Yeye alikuwa anazungumza hadharani katika misa moja, akiwaelezea wafuasi wake jinsi basi yeye na wanaume wengine 8 walivyomnajisi mwanamke mmoja miaka mingi iliyopita, na sentiments hizo ziliweza kumgusa Esther Passaris, women rep wa Nairobi County, ambapo aliamua kupeleka swala hilo moja kwa moja hadi kule bunge lile la kitaifa, na akamwelezea spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula kwamba pasta huyo Ng'ang'a anafaa achunguzwe na anafaa afike mbele ya bunge ili aelezee matukio yote yaliyotokea, mbona walimnajisi mwanamke huyo, ilikuwa mwaka gani, muda gani, kwa nini na ni nini hichi ambacho kilisababisha. Of course Wakenya wamereact kwa njia mbalimbali, wengine wakihisi kwamba maneno Ng'ang'a alizungumza hakufaa kuyasema hadharani kwa sababu kuna siri zingine ambazo unaweza kuzungumza ambazo zinaweza kuletea madhara hadharani. Kwa mfano, they say in whatever you speak, in whatever you talk, it can be used as an evidence against you in court. Kwa hiyo yale maneno Ng'ang'a alikiri huenda sasa yakatumiwa kama ushahidi kule kotini na yakamweka pabaya. Sasa hivi Ng'ang'a huenda atakuwa anafikishwa katika makao makuu ya DCI ambapo ataandikisha taarifa kuhusiana na semi hizo, alafu baadaye baadaye atakuwa na jukumu la kufika mbele ya bunge ili kujibu maswali mbalimbali. Si mchungaji wa kwanza kufika mbele ya bunge. Tuliona kuna miaka mitatu minne iliyopita Pastor yule Ezekiel Odero alipofika mbele ya bunge kuhusiana na mauaji fulani fulani hivi, lakini kesi yake ikakuja ikatamatika. Kwa hiyo huu ni msiba wa kujitakia kimaoni kivyangu, kwa sababu Ng'ang'a, ndio wewe ni pastor, ndio wewe ni mhubiri, kuna vitu ambavyo watu hawafai kujua kwa maisha yako. Kama ulifanya basi ukaomba Mwenyezi Mungu, ndio tunajua sasa hivi wewe ni mcha Mungu, Vitu zingine usiwahi kiri, some confessions you have to die with them. Kwa hiyo ndizo taarifa za hivi sasa, mtazamaji wangu, tutakuwa narejea na matukio mengine zaidi, usikwende mbali. Hii ni RN Media, kituo nambari 1 kote nchini kwa masuala ya habari, elimu na hata burudani. Langu jina ni Sylvester Kilwa.